Nataka nikwambie Mkristo, pokea amani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pokea amani ya Kristo. Na hii amani ya Kristo ni amani kweli, kwa sababu Kristo hata alipokuwa akipaa alisema ya kwamba amani yangu ninawaachia, na amani niwaachiayo sio kama ulimwengu unavyotoa. Bwana asifiwe sana. Nataka tena kuambia ya kwamba Kristo ndio mfalme wa amani. Yeye ni mwenye amani, yeye ndiye anayetupatia amani. Ndio maana akaambia wanafunzi wake, amani iwe kwenu. Kwa hakika kanisa la Kristo, tukiwa na amani ya Kristo tuko na uzima katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Tukiwa na amani ya Kristo tuko na ushindi wa ajabu. Hata tukiwa na amani ya Kristo wakati kipindi kikiwa kigumu, tutakuwa na utulivu wa ajabu. Tukiwa na amani ya Kristo, hii amani ya Kristo inatoa hofu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Hii amani ya Kristo inatuleta pamoja. Hii amani ya Kristo inatuletea kuelewana. Na amani ya Kristo inatuletea upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka ya kwamba Kristo ndiye mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati umemjua Kristo, basi umejua ile amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maombi yangu kwamba tupate kumjua Kristo. Ni maombi yangu tupate kujua amani ambayo inapewana na Kristo bure, ambaye anatuambia leo amani iwe kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno lingine ninaloliona ambapo tena tunataka kuzingatia, tunaona ya kwamba tena Kristo aliwavuvia wanafunzi akawaambia kwamba pokeeni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi katika Roho Mtakatifu tena unapata ya kwamba walio na Roho Mtakatifu wako na amani ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu labda Kristo aliangalia akasema, nikiwaambia tu amani iwe kwenu haitatosha, lakini baadaye akawaambia, akawaongezea akawaambia kwamba pokeeni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Najua leo wahubiri, manabii wamekuwa wengi, wamekuwa tofauti tofauti. Wengine wanawaambia pokeeni Roho Mtakatifu, kumbe si Roho Mtakatifu, anakuwa ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Kristo aliambia wanafunzi wake pokeeni Roho Mtakatifu. Ni maombi yangu kanisa tujazwe na Roho Mtakatifu. Ni maombi yangu kanisa tupokee hii karama ya Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Ni maombi yangu kanisa tupokee zawadi Kristo ambaye ametupatia. Anatuambia pokeeni Roho Mtakatifu. Na kweli tukiwa na Roho Mtakatifu maishani mwetu, amani yake Kristo itadumu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wapendwa, tuendelee kunyenyekea miguuni mwa Kristo. Hapo ndipo tunapata rehema. Hapo ndipo tunapata ile amani ambayo Kristo aliachia wanafunzi wake. Hapo ndipo amani ambayo Kristo alisema amani iwe kwenu, hii amani itadumu kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni atubariki, Mungu wa mbinguni awalinde, na Mungu wa mbinguni aendelee kutuwezesha tuendelee hata kunyenyekea na kupata amani hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tupate kuomba. Twakushukuru tena Mungu wa mbinguni kwa sababu Mungu ya neno lako. Umetuona Mungu tukaangalika, tukiwa na hofu, tukiogopa. Umetuona Bwana hata jinsi Mungu wetu ulimwengu unapotuchukua, kwa sababu Mungu ya hili janga Mungu la corona na mengi ambayo yanatupatia hofu Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu, nachokulilia ni kwamba husika Bwana na kupitia kwa hili neno lako Mungu, acha amani yako Mungu ende kujaa kwetu, amani yako ende kututawala, amani yako itawale taifa letu, amani yako itawale familia zetu, na amani yako tena Mungu ende kutawala Mungu na kanisa lako. Katika jina la Kristo Yesu tumeomba na kukuamini. Amen. Mungu awabariki. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia nataka kufanya maombi maalum kwa wale Wakristo wachache au wengi ambao wametoa sadaka zao ama walikuwa wameleta sadaka zao, hata kama kanisa lilikuwa limefungwa, lakini walikuwa wanakumbuka kwamba kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tupate kuomba. Mungu wetu tena na Baba yetu uliye juu mbinguni, Mungu wa baraka zote, Mungu umeahidi kutubariki Bwana wakati Mungu wetu tunapokutolea.
Napenda Bwana kushukuru kwa kila mmoja aliyekutolea fungu lake la kumi, kila mmoja aliyekutolea sadaka yake Baba ya hiari, na kila mmoja aliyekutolea sadaka yake Mungu ya kawaida. Bwana Yesu, napenda kuwainua kwako ndani ya asubuhi hii, nikiomba Mungu wa mbinguni, penda kuwakumbuka, penda kuwabariki hata kwa wakati huu tena Mungu, wale ambao hawakuweza Mungu kuletea chochote, tunajua Baba changamoto Mungu anazozipitia. Hebu Mungu nenda kuwabariki nao pia Mungu apate kutolea, ewe Mungu wetu uliye juu mbinguni. Na kwa wakati Baba tukiwa hata kanisa, taifa, ulimwengu mzima unapitia katika hali ngumu, tunapenda Bwana tena kujiinua ama kuinua kila mmoja Mungu madhabahuni, Mungu mara wako Baba Mtakatifu. Wacha Mungu wetu endelee kutuzingira kwa damu ya Kristo Yesu iliyomwagika msalabani. Wacha hiyo damu Mungu ipate kuwa ni ngao na kigao kwetu, e Jehova. Itukinge Bwana na ugonjwa Mungu wa korona. Utukinge Bwana na kila aina yoyote ya magonjwa. Shetani asipate nafasi katika maisha yetu. Tunalani shetani na kazi zake. Tunalani mipango zake zote katika jina la Yesu Kristo. Kama vile Kristo uishivyo, tunaomba kila mmoja ufiche damuni mwako, e Mungu wetu uliye juu mbinguni. Hata tunaomba tena asubuhi, e Mungu wetu, endelea Bwana kukumbuka wahudumu wetu wote katika uaskofu wetu wa Mombasa. Mkumbuke Bwana askofu wetu, e Mungu uliye juu mbinguni. Kumbuka kanisa lako Baba katika uaskofu wa Mombasa, e Mungu wetu uliye juu mbinguni. Tunaomba Mungu amani yako ambayo Kristo ulipatia wanafunzi wako. Tunaomba e Bwana, wacha amani hiyo Mungu itawale nyumba zetu. Amani hiyo itawale kanisa lako. Amani hiyo Baba itawale na taifa letu, e Mungu wetu uliye juu mbinguni Bwana. Asante Bwana. Tunapenda asubuhi ya leo kukuabudu Bwana tena kwa mambo makubwa na ajabu tena Baba umeendelea kututendea, e Mungu uliye juu mbinguni. Tunachoomba sasa Bwana, hata wacha Mungu endelee kusimama nasi ukitutetea, ukitupigania, ukituonekania. Na malango yote ya vifo kupitia kwa korona katika kanisa hili la Maweni, kupitia waskofu wa Mombasa, tunafunga katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakiri ya kwamba hatutapoteza yoyote katika kundi la kina mama, hatutapoteza yoyote katika kundi la vijana, hatutapoteza yoyote katika kundi la wanaume. Hayo malango yote tunayafunga kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu Mungu wa mbinguni saidia watoto wako. Hebu Mungu wa mbinguni tusaidie, kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu ambaye unayeweza. Pokea sifa Bwana na pokea na utukufu kwa sababu ya ibada hii. Katika jina hilo safi tumeomba na kukuamini. Amen. Asante Yesu.